Majina yangu naitwa Mtumishi Thomas Boniface Thomas. Leo tunaenda kujifunza maneno ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma Warumi 6:23. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Unapokuwa unatenda dhambi, unakuwa unaleta mauti. Mauti sio tu mtu kufa, mauti kwenye kibali chako, mauti kwenye huduma yako, mauti kwenye uchumi wako, vyote hivyo vimekuja ni kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo unapokuwa unatenda dhambi, tarajia kuna mauti mbele yako. Unapokuwa unatenda dhambi, tarajia kuna mauti mbele yako. Unapokuwa unatenda yale mambo yanayompendeza Mungu, tarajia kuna uzima mbele yako. Ni kwa sababu umetenda yale yatakayoleta uzima, ila ukitenda atakayoleta mauti, mauti itakuja tu. Ila ukitenda yanayoleta uzima, uzima utakuja tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tunataka mauti kwenye uchumi wetu, tutende dhambi tu, imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunataka uzima, tutende yale ambayo Mungu anataka, tufanye yale yanayompendeza Mungu. Hapo ndipo tutapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mithali 25 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako, ila kwa kiasi, asije akakuchukia na kukukinai. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako. Hajasema usiingie kabisa, amesema uingie ila kwa kiasi, kwa sababu kuu unaenda kila siku anakuchoka. Huyu kila siku anakuja kula kwetu, huyu kila siku anakuja tu kucheza kwetu. Sikaa kwenu, subiri na wao watoke kwao waje kukaa kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingine wanatuchokaga. Unaweza ukaona maisha magumu, watu hawakupendi, ukadhani umelogwa, kumbe wewe mwenyewe ndio umejiloga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya kwenda tu kila siku unaenda kwa watu. Muda mwingine wanatuchokaga, wanatuchukia. Unaweza ukasema umelogwa, kumbe hamna. Hiyo chuki imekuja kwako ni kwa sababu ya kwenda kwa majirani kila siku, ni kwa sababu ya kwenda kuomba vitu kwa majirani kila siku, ni kwa sababu ya kwenda kuomba vitu kwa majirani kila siku. Ukachukiwa ni kwa sababu ya matendo yako unayoyafanya. Unaenda kuomba vitu kwa majirani kila siku. Muda mwingine wanatuchokaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaweza tukawa na chuki ni kwa sababu ya kwenda kuomba vitu kwa majirani kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatutakui kwenda kwa majirani kila siku, tusije tukachukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kusoma Mathayo 18:18. Neno la Mungu linasema, amini nawaambieni, yoyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa na mbinguni, na yoyote mtakayoyafungulia duniani yatakuwa yamefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kabisa umeshapewa mamlaka, umepewa ufunguo wa kufunga na kufungua, alafu unamuona mgonjwa anateseka, unamuona mtu anahangaika na matatizo, unasema yule ni mwache ahangaike kwanza. Ila ufunguo unao wa kwenda kutoa yale matatizo, ila mamlaka unao ya kwenda kutoa yale matatizo. Asa Mungu atamponya, alafu huo ufunguo aliokupa wewe ataunyang'anya, na wewe uanze kuteseka sasa, uone kama uchoyo ni mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona kuna sehemu ya kufungua, kama ufunguo unao, nenda kafungue. Kafungue uchumi wa mtu, kafungue biashara ya mtu, kafungue huduma ya mtu. Ni kwa sababu ufunguo unao, ni kwa sababu ufunguo umeshapewa, ni kwa sababu mamlaka umeshapewa. Una nguvu na mamlaka na ufunguo wa kufungua kila giza, wa kufungua kila milango ya baraka, wa kufungua kila milango ya uchumi, wa kufungua kila milango ya fedha kwenye familia yako, kwenye familia ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajakupa kitu ili unufaike nacho wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asifiwe. Mungu hajakupa kitu ili unufaike nacho wewe mwenyewe. Amekupa ili wakawanufaishe wengine. Kwa nini hajatupa wote akatupa dunia nzima? Alijua nikimpa huyu anaweza akampa huyu, akishampa anaweza akampa huyu, akishampa anaweza akampa huyu. Wote mnakuja kuwa kwenye ufalme mmoja, wote mnakuja kuwa kwenye nguvu moja. Ila ukiwa mchoyo, ukija kunyang'anywa na wewe utabaki hauna, utaanza kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa wachoyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 23 hadi wa 24. Neno Mungu linasema, hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gathi, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, naye akasema maneno yale yale, naye Daudi akayasikia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kulikuwa na vita kati ya mataifa mawili, taifa la wana wa Israeli na taifa la Wafilisti. Taifa la wana wa Israeli lilikuwa likiongozwa na mfalme Sauli, na taifa la Wafilisti lilikuwa likiongozwa na mfalme Goliati. Kulitokea vita. Goliati alikuwa ni pande la mtu, alikuwa ni mtu mkubwa, mfalme, mpaka ikafika hatua ya kuitwa mfalme. Umepigana vita vingi na ukavishinda, ila alitokea mtu mmoja tu anayeitwa Daudi ambaye hajawahi kupigana vita. Alimwangusha mfalme wa Wafilisti, alimwangusha mfalme wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauli alipomwona mtu huyo alimwogopa sana, akatumia uoga, akamwogopa Mfilisti kwa sababu alijua kwamba anapigana yeye, hakujua kwamba yupo Mungu anayempigania. Ila alitokea Daudi mwana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, aliyepakwa mafuta. Yeye ndiye aliweza kupigana na Goliati. Na Goliati alivyomwona Daudi ni mdogo tu aliyekuwa akichunga kondoo, akamdharau, akasema hawezi huyu kupigana na mimi. Ila alikuwa na nguvu ya kupigana naye, ila alikuwa na ujasiri wa kupigana naye. Daudi alijua kwamba hapa sipigani mimi, kuna Mungu anayenipigania. Hapa sipigani mimi, kuna mfalme anayenipigania. Kwa hiyo ujasiri uliomfanya aende kupigana naye, huo huo ndio ulimfanya ashinde. Hata wewe usiangalie ukubwa wa tatizo, hata wewe usiangalie ukubwa wa jambo, hata wewe usiangalie ukubwa unateseka kiasi gani. Yupo Mungu atakaye kushindia kwenye vita yako, yupo Mungu atakaye kushindia kwenye magonjwa yako, yupo Mungu atakaye kushindia kwenye changamoto zako, yupo Mungu anayeweza, yuko Mungu anayefungua, yuko Mungu anayefungua milango ya baraka kwenye maisha yako, yupo Mungu anayefungua milango ya ushindi kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa waoga, tunatakiwa tuwe majasiri, tunatakiwa tuwe na nguvu ya ujasiri. Tukiwa majasiri, hata Mungu anatusaidia kwenye vita vyetu, tunashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda kusoma Yohana 3:16 na Mungu ninasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu asingeupenda ulimwengu, sisi tusingekuwepo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliookolewa na Mungu tulikuwa tunamtenda dhambi, tulikuwa tunafanya maovu, ila Mungu hakuangalia maovu yetu, hakuangalia dhambi zetu. Aliangalia nikiwaokoa hawa baadaye watakuja kunitumikia. Alijua nikiwaokoa hawa baadaye watakuja kuwa wana wangu. Kwa hiyo alitumia tu upendo kutukomboa sisi. Hata sisi tunatakiwa tupendane, kwa sababu Mungu alitupenda. Mungu alimpenda huyu akampenda yule. Kwa hiyo wewe unavyompenda huyu ukampenda yule, unakuwa umempenda Mungu, kwa sababu huyo ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi ukasema unampenda Mungu wakati umpendi mzazi wako. Hauwezi ukasema unampenda Mungu wakati umpendi unayemuona. Mungu haonekani. Unawezaje kusema unampenda wakati haumpendi ndugu yako? Unapokuwa unampenda ndugu yako, ndipo unapokuwa unaonyesha upendo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo tunatakiwa tupendane, tunatakiwa tuishi kwa upendo. Hapo ndipo tutakapokuwa tutasema kweli tunampenda Mungu, ila hatuwezi tukasema tunampenda Mungu wakati ndugu zetu tunaowaona hatuwapendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.